Si ni leo nilivyoulamba, nakwambia watu wote watanikoma, watajua mtoto wa Kinyakyusa ndo nani? MSEBIA OG. I see. Haya maisha hayahitaji hasira, sio leo wala kesho, napiga tu mademu.
Mtoto wa Kinyakyusa.
Hey, baby huyo.
Wow.
Hey, hey, my dude. Hey, vipi? Yaani leo kama fumanizi ungenikuta mzima mzima. Yaani hapa nimekaa ndani nimekuwa mpweke, nikawaza niende wapi? Nilitaka kwenda kucheza bao. Vipi lakini? Mtoto akisukuma, mashallah. Wewe kwa rangi yako baba yako angenipiga ng'ombe nyingi. Kwani vipi yule bwege unaishi naye mnaendelea? Mbona unaongea sauti kama utaki mama? Au ndio umenichoka? Njoo tukae kidogo hapa, nisikusimamishe hapa kwako hapa. Lete habari. Vinywele mashallah. Mimi ndio maana nikwambie kitu kimoja. Mimi kule Mbeya sio kwamba wanawake hawapo. Mama kaniambia juu, mwanangu MSEBIA, uje uoe Mnyakyusa mwenzio. Nikasemaje najua? Nikasema huyu mama hajajua watoto akisukuma. Lakini ile baba yako alichonifanyia mimi, nilipanga nikuweke ndani nikupeleke Mbeya. Baba yako akasema uoane na Msukuma mwenzio yule bwege tu yule. Mimi na mali. Naona mwenye mazingira.
Nimeona.
Niambie baby.
Unajua nini? Yule mwanaume yule ndo lazimishwa kunioa yule. Nataka niachane naye. Kama tulivyoahidiana na wewe kakaangu, mtoto wa Kinyakyusa, unajua tena ulivyo tena.
Unashika dako ndevu hamna hivyo hivyo.
Vipi za kunyoka mbona
Eti Wewe.
Napenda.
Hadi mama mwenyewe anaanza mwanangu, hata simu upiki, kumbe mtoto akisukuma umeniweka hapa. Mnaendeleaje sasa na huyo bwege mwenyewe? Maana mimi namuita bwege tu mmoja.
Kama unavyojua tu. Kavileta mihela pale, kaviweka pale kwenye suruali nimebeba.
Hey, umefanyaje?
Nimemwibia tena hela.
Iba sana. Ndo atajua yule ni boya.
Nimemwibia tena hela.
Sio muibie 500 hela za nyanya, hela kweli?
Ewe siwezi nikaiba hela ya kitoto hiyo. Watanifukuza lini sasa nikiwa naiba hiyo ya 500 500?
Umemchukulia hela bwege.
Nimemwibia tu, tunajua tena. Takiwa tujenge hapa majumba, nikija kutoka kule kuwe yani nikute uko safi. Nina laki kama mbili. Lakini hela nakupa na malengo. Nataka utengeneze mazingira, ili nyumba upambe tena vizuri. Ahadi yangu karibia ikamilike ile ya kutoka pale kwako na kuja hapa kwako. Ili nikute mazingira yako vizuri.
Mungu akupe nini? Mimi ndo nikawa nakufikiriaje? Huyu mtoto akisukuma huyu ana nini? Haba yako. Mapenzi. Yule alidandia lift ambayo haimuhusu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Enzi tunasoma darasa la kwanza chekechea. Ataibiwa sana mwaka huu.
Na bado kwanza atanifukuza.
Usije ukanisaulisha na mapenzi ukaniacha.
Hapana.
Nina roho nyepesi mtoto wa Kinyakyusa.
Hapana.
Muone wewe.
Siwezi kukusaliti.
Kwa hiyo hizi
Tumia mume wangu. Nitakufanyia mpango mzuri. Ili nikija kutoka kule, karibia ahadi yangu ikamilike ya kutoka kule. Nikija kutoka kule tukute mazingira yako safi. Una surprise hii nyumba hii, si unaona tena?
achana naye yule anakutia nuksi. Mtoto unaiona rangi yako?
Ndio.
Nasikia yule bwega alikutolea ng'ombe 10. Mtoto akisukuma akiwa mweupe. Mimi nikidondosha hata ng'ombe 20. Fanya visa hivyo hivyo. Yule bwege achana naye.
Ndio.
I see. Naogopa hata pa kuweka sijui.
Weka huko mfukoni mume wangu, weka mfukoni mume wangu. Hizo ni zako nimekupa.
Nitaka kuweka eti kwenye sindiria.
Hapana, weka mume wangu.
Si unajua kakudanganyishia nikipita njiani mwalimu shikamo.
Ndio, anakuelewa.
Kumbe msela mavi mmoja hii.
Nakuelewa wewe.
Kwa Kisukuma kuongea neno nakupenda nijue hii.
Nakutoka.
Nakutokagwa. Sasa yaani hapa nishafunga. Sasa nataka sisi tunaenda wote. Niende hivi, alafu baadaye nakupigia tena ushanipa mpunga. Kwa hiyo ulijua nakusaliti.
Ndio.
Mtanzeti.
Ukija ukinisaliti mume wangu, nakupa ilani. Siku ukija ukanisaliti, niko tayari kwenda kwa mganga yoyote ambaye ana dawa. Niko tayari kufanya chochote kibaya kwako wewe.
Unataka kuniue?
Ndio, utakaponisaliti.
Kukusaliti Mtanzeti. Unanipa kila kitu. Mimi nimerogwa. Mtoto akinyakyusa naitumia nafasi. Kama mpira sema na ucheza kama Pele. Oho. Twende labda kuna alafu sare sare.
Ndio, wapenda nao.
Yule bwege aweza kaishi na mtoto mzuri kama wewe. Mwanaume baba.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu Neema.
Beme wangu.